Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Naam, ni the Prince of Emirate Empire 42101 Kaka Jambazi on air. Moja kwa moja kutokea Des Moines. Leo nimekuletea matukio muhimu ambayo yalitokea huko kwenye ndoa ya kijana wetu Uncle B Bakari ambaye amefunga ndoa huko Des Moines, Iowa. So leo nimekuletea matukio muhimu na hapa tunaanza kwanza hotelini alipokuwa na watu marafiki zake pamoja na madansa wake. Kama unavyomuona hapo kijana ameanza kuandaliwa hapo, tunamwandalia suti. Vile vile baada ya kupendeza akaamua kutoka nje sasa kutuonesha jinsi gani alivyopendeza. Kijana anatembea kwa mwendo wa madoido. Mwanandoa huyo anajiandaa vile vile kwenda kufunga ndoa yake. Kwa hapo kama unavyomuona amependeza sana, kiato chenyewe kimeng'aa nini, iko fresh sana na kwenye suti kali, afu kijana yuko fresh sana. Vile vile hao ni madansa wake ambao wamejiandaa vile vile kwenda kutumbuiza kwenye harusi ya kijana wetu Uncle B. Kama unavyoona wameonyesha kiato chao kilivyong'aa, walivyonawili, kwa wako vizuri sana. Yaani kijana amejipanga kweli kweli na alikuwa amejipata sana. Moja kwa moja tunarukia kanisani. Hapo ndo kijana anatoka kwenye gari sasa, anashuka kwenye gari anaingia kanisani, watu wakiwa wanamshangilia. Kijana akiwa ameshikwa mkono, sijui ni shangazi yake huyu. Wakiwa wanaingia kanisani, watu wakiwa wanamshangilia, afu kijana kama anatetemeka tetemeka fulani hivi, lakini si unajua tena ni mara yake ya kwanza kufanya kitu kama hiki, lakini kijana amependeza sana. Kijana alikuwa amewaka, watu wakiwa wanamsubiri bwana harusi anavyoingia sasa. Ameingia akiwa hajiamini amini hivi kwamba ni mimi kweli nimefunga ndoa. Kia Mungu. Na kama unavyoona hapo kijana akiwa anaingia hapo ndo kanisani ambapo alipofungia ndoa. Yupo kabisa anaingia, watu wakiwa wanacheza, nyimbo ikiwa inalia huko kwa nyuma. Nasema tumeitoa kwa sababu ya copyright. Kama unavyoona watu wakiwa wanamshangilia kijana, wanampigia makofi kwa lile ambalo wanatarajia kulifanya hivi punde. Kwa hiyo kama unavyoona kijana huyo akiingia anakuwa na furaha sana, anacheka, anaangalia marafiki zake, anaangalia ndugu zake, anaangalia watu wote ambao wameingia kanisani, anasema ndio ndio. Kama unavyomuona sasa hivi anapelekwa altareni kwa ajili ya kumsubiri mwenza. Hapo kijana unavyomuona amependeza sana. Kijana ametupia suti nyeupe kuonesha kwamba yeye ni mtakatifu sasa hivi anakwenda kufunga ndoa hivi karibuni. Kama unavyomuona mchungaji hapo akiwa anamwambia kwamba hebu msubiri mwenza wako, msubiri hapo anaingia hivi karibuni. Moja kwa moja wakamuita sasa mwenza wake naye pia aingie ndani. Kwa kama unavyomuona hapo anashuka naye kwenye gari, na vile vile waangalizi wake wakiwa makini sana, wakiangalia jinsi gani anavyoshuka ili asije akadondoka bwana. Kama unavyojua leo ni siku yake nzuri sana, isije ikaanza kwa bahati mbaya, lakini walikuwa wapo makini sana, kwa walimshusha kwa taratibu kama unavyoona hapo. Mtoto amewaka sana akiwa kwenye shela, anaenda kutimiza moja kati ya ndoto yake ambayo alikuwa nayo maybe tangu kuzaliwa kwake. Kama unavyoona hapo watoto ambao wanakwenda kumsindikiza pia wamependeza sana, akiwa na baba yake, baba yake pia wakiingia naye, baba yake na pamoja na watoto wale ambao ni wasindikizaji, wakiingia wakiwa wanamwaga maua kama unavyoona hapo. Ngoja nikuachie video uone jinsi gani alivyoingia.
Na moja kati ya kitu ambacho kilichowafurahisha watu wengi sana ni pale ambapo mchungaji alipomuuliza kijana Uncle B, ni wapi ulipomtoa huyu mke wako ambaye mnatarajia kufunga ndoa sasa hivi? Kwa hiyo Uncle B bila wasiwasi wowote na akiwa kama vile yani mtu ambaye amefurahia sana na hilo swali, na kama mtu ambaye alikuwa analisubiria sana kwa hamu kubwa, kwa sababu aliliongea kwa ujasiri kweli kweli. So wakamwachia nafasi sasa yeye mwenyewe kujieleza kwamba amemtoa wapi huyu mke wake. Hebu usikilize kidogo kile alichokisema.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka nilikuwa naoga, rafiki zangu walikuwa wako ku living room, nikasikia wako na play wimbo, wako nacheza, kwa sababu kwa tukianza kuangalia wimbo wanaanza dance. Sasa mimi nilikuwa niko sasa mimi nikatoka kule kwenye nilikuwa, nikajua kuambia hii sauti ni ya nani, kuangalia hivi.
Ni pisi kaka, ni pisi.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikaviacha, nikaona no, labda ni kawaida, nikaacha. Nikaendelea na masomo. Sasa bendi yao ilikuwa kasi sana, kila baada ya miezi mbili wanatoa wimbo, kila baada ya miezi mbili wanatoa wimbo. Sasa baada ya kuacha mara ya kwanza nikaona ni kawaida, ya pili tena nikaona ala, ni ile sauti. Baada ya hapo, baada ya miaka mbili nikaanza kumtafuta kwa Facebook, kuandika jina lake, kwa sababu niliuliza marafiki zangu mnamjua jina lake, nikatafuta jina lake kwa Facebook, kumwaje kwa friend, aonekani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuhangaika sana, ndio nikapata nafasi ya kupata namba yake, na ndio nikaanza kuongea naye. Baada ya kuongea naye nikaona hii haitoshi, ngoja tuende nyumbani. Akaniambia kwamba mimi kama unanipenda ingia kwanza mnyumba uende kuona wazazi yangu. Akasema kwamba siku naonana na wanaume huko nje. Baada ya hapo mimi naenda kuonana na wazazi. Hii ni mtihani, lakini kwa sababu nilipenda, baada ya miaka 3, yani nilikuwa naona kama ni crush wangu kabisa. Nilikuwa nafanya hapana, vitu vyenyewe viko easy sana kufanya kwa mtu ambaye unampenda. Ndio nikachukua nafasi nikaenda kuangalia familia, tukaongelea pale nyumbani na nikarudia. Alafu baada ya hapo tukaanza date bado. Nilihangaika sana kitu cha miezi 7. Niko na nataka nikuwe naye. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu sasa nikamshukuru sana kwa sababu nilikuwa nafanya hivi, nilimwambia Mungu kwamba nikimpata huyu mwanamke nitafanya naye harusi. Hii ni kweli kabisa. Nafikiri nilikuwa na marafiki zangu nilikuwa nawaambia huyu mwanamke mko namuona, nikamwonyesha unaona huyu nikimpata harusi nitaoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, nilikuwa namuomba, na baada ya kuona historia yetu ambavyo ilivyo, nikahisi kwamba huyu ni mwanamke ambaye nafaa kuwa naye, kwa sababu nilikuwa namuomba sana Mungu anionyeshe mwanamke kama huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ulivyosikia hapo historia yake fupi ya yeye kukutana na mke wake. Ilikuwa ni historia ambayo inafurahisha sana, na vile vile ni historia ambayo inatunza ahadi kubwa sana. Kwa inaonyesha kwamba kijana yote kama unamfukuzia mwanamke yote yule, usi give up, don't give up. Tuendelee kwa kipindi kingine. Ikabidi mchungaji amwite baba wa mtoto aje kumkabidhisha rasmi kabisa kwa mme wake. Hebu angalia kile kilichotokea.
Kulingana na ahadi na jinsi ambavyo tumekubaliana na kupendana na kijana Mshimwema Bwana Bakari, tangu leo nimekutoa rasmi mbele za ulimwengu, mbele za Mungu, umekuwa mke wake.
Yes, baada ya makabidhiano, nafikiri mchungaji sasa ikabidi awaite bwana harusi pamoja na bibi harusi kwa ajili ya ubarikio, kwa ajili ya kuwabarikia, then afu wafanye ndoa.
Na kuchukua wewe Bikira Betolo
Na kuchukua wewe Bike Ombetolo
kuwa mke wa ndoa yangu katika maisha yangu yote,
kuwa mke wangu wa ndoa yangu yote,
kuishi kwa pamoja
kuishi kwa pamoja
tangu siku hii na kuendelea,
tangu siku hii na kuendelea,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na kwa masikini,
katika ugonjwa, katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitaendelea kumpenda, kukupenda, kukutunza
Nitaendelea kukupenda na kukutunza
mpaka kifo kitakapokutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
Na hapo naweka ahadi ya uaminifu wangu kwako.
Na hapo naweka ahadi na uaminifu wangu kwako.
Mimi Bikira Betolo
Mimi Bike Ombetolo
nachukuliwa na wewe Bakari Mtende
nachukuliwa na wewe Bakari Mtende
kuwa mume wangu wa ndoa katika maisha yangu yote,
kuwa mume wangu wa ndoa katika maisha yangu yote.
kuishi kwa pamoja
Tuishi kwa pamoja
tangu siku hii na kuendelea,
tangu siku hii na kuendelea,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa ubora na kwa ubaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na kwa umasikini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ubora na katika afya.
Nitaendelea kupenda kukutunza
Nitaendelea kukupenda na kukutunza
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
mpaka kifo kitakapotutenganisha,
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
kulingana na agizo takatifu la Mungu.
Na hapo naweka ahadi yangu ya uaminifu kwako.
Na hapo naweka ahadi yangu ya uaminifu wangu kwako.
Kama kawaida, so kile kilichotusababisha tufike pale sasa, ilikuwa ni kwa ajili ya wao kufunga ndoa na kufunga pingu za maisha. Mchungaji ikabidi awaite sasa, aanze sasa kuwauliza sijui mnapendana nini na nini. Tukio yote nimerekodi kabisa, ipo hapa. Hebu ngoja nikuwekee sasa uone kile kilichojiri. Watu shangwe, vifinyo na nderemo, watu walifurahia sana. Hebu ngoja nikuwekee hapo, afu utaenjoy, utaniambia kwenye sehemu ya comment section ilikuwaje hiyo.
Kwa pete hii na kuoa Bikira Betolo,
Kwa pete na kuoa Bike Mbotolo,
na kwa ahadi yangu yote ya kidunia nitakupa,
na kwa mali yangu yote ya kidunia,
na kwa mali yangu yote nitakupa. Ingiza
na kwa mali yangu yote ya kidunia nitakupa,
katika jina la Baba
katika jina la Baba na la Mwana
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Roho Mtakatifu.
Amen. Onyesha vizuri. Hii pete pia ni pete ya mwanaume. Kama hapo awali ina maana pete. Kwa inapokuwa mviringo inaonyesha kwamba watu wanakuwa kitu kimoja. Anapokuwa kazini bwana anakumbuka mkewe.
Anakuwa mara yote anapokumbuka, tena aje tena kuona wafio hivi pembeni, hapana. Akiwa kitu kwa huyu kutupa vikeombe. Kwa hiyo mtapatia vikeombe avishe mume wake hii pete. Tuiombee kwanza tu pete. Tunakushukuru Baba, tukuza Mungu hali kwa kadiri ya kumba pete ili ubariki pete pia mume Mungu Baba ifanye mmoja kuendelea pamoja Mungu Baba vile kinaume lazima moyo Mungu Baba wakika na amani na nyumba Mungu Baba kudumu. Pia mkewe Mungu Baba mnyenyekevu mtulivu aendelee kuwa pamoja na kuheshimu mumewe kama ndio ile Mungu Baba. Mume pia ampende mkewe Mungu Baba ili aendelee kwa Mungu Baba. Tunaamini kwamba tuko pamoja nao kwa sasa hata milele. Tunakushukuru watu mambo hayo. Amen. Utasema baada ya mimi. Pacha mkono watu waone. Wote kwa watu wafichi ya watu waone. Usiogope. Kama vile kwa pete hii
Kwa pete hii
nimeolewa na wewe Bakari Ntemi.
nimeolewa na wewe Bakari Mtemi,
Na kwa mali yangu yote ya kidunia nitakupa.
na kwa mali yangu yote ya kidunia nitakupa.
Katika jina la Baba
Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Onyesha, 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 onyesha.
Nafikiri tukio ya ndoa umeiona vizuri sana, ilikuwa imeenda vizuri kabisa. Baada ya hapo wanadai watu sasa wakaanza kudai busu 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 busu. Hebu tuone busu lenyewe sasa.
Wewe, no, hapana. Bado, bado, bado. Bado.
Yes. Mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye siriji 3, sina la ziada. Chao chao. Till next time.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.